Jambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi.
Shukran kwa kujumuika nasi msikilizaji, nami ni Phyllis Mwatee.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Umoja wa Afrika wataka pande zinazozozana huko Sudan kusitisha mapigano ili misaada ifikie waathiriwa wa maporomoko ya ardhi yaliyowaua zaidi ya watu 1,000.
Idadi ya waliokufa kwenye tetemeko la ardhi lililokumba Afghanistan yapindukia watu 1400.
Burkina Faso imepiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsi moja.
Na wanafunzi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerudi shuleni ikiwa ni mwanzo wa mwaka mpya wa elimu, lakini wazazi wana mashaka kutokana na usalama tete na ukosefu wa huduma za benki.
Tutaweza lipa masomo mwa hii hali tuko nayo ya shida, pesa hazionekani, mabanki hazifungule, kazi zote zinafatana na banki. Tuone kama hali itaendelea.
Viwanjani, vilabu vya mwaga mabilioni dirisha la usajili, huku ligi kuu ya England ikivunja rekodi. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Tunaanza kwa taarifa ya habari mkisomewa nami Jamhuri mwa Vyombo. Umoja wa Afrika umetoa wito kwa pande mbili kinzani kusitisha vita huko Sudan. Wamehimiza hilo lifanyike haraka ili hima waathiriwa wa maporomoko ya ardhi ya tangu juzi wafikishiwe misaada. Kundi la Sudan Liberation Army Movement linalodhibiti eneo husika la Jebel Mara huko Darfur wanasema zaidi ya watu 1,000 wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa. Vita baina ya jeshi la Sudan na kundi la wanajeshi la RSF vimesababisha vifo, majeraha na mamilioni ya raia wa nchi hiyo kuyahama makazi yao. Mamlaka za Taliban huko Afghanistan zimesema idadi ya waliofariki kutokana na tetemeko la ardhi hivi majuzi sasa ni 1400 na huenda idadi hiyo ya waliojeruhiwa pia ikaongezeka pakubwa. Hii ni kwa sababu watu wengi walikuwa wamelala wakati tetemeko hilo la Jumapili lilipojiri, ndiposa ilikuwa vigumu kukimbilia usalama. Mama huyu ni mmoja wa manusura, anaeleza ilivyokuwa.
We were all in deep
Tulikuwa tumelala wakati huo, ilikuwa kama usiku wa saa 5 au 6 hivi. Mara tetemeko hilo la ardhi likatokea. Baadhi ya watoto wangu walinaswa ndani ya chumba chao cha kulala. Mume wangu alikuwa sebuleni. Baadhi yetu tulinusurika, sijui kivipi, kwa sababu mawe yalikuwa yakituporomokea. Ni kama dunia ilikuwa imepinduka.
duty, and another had gone to Nurgal for his studies. They came running, crying.
Helikopta zinatumika kuendeleza shughuli za uokozi, lakini zinatatizwa kutokana na kuharibiwa kabisa kwa miundombinu katika eneo hilo husika. Taarifa kutoka taasisi ya kijiolojia ya Marekani inasema tetemeko lingine la kima cha 5.5 limetokea huko kusini mashariki mwa Afghanistan. Serikali ya Uingereza imetoa onyo kwa wanafunzi wa kigeni kutokiuka masharti yao ya visa. Wamesema yeyote atakayepatikana amepitiliza katika ukazi wake huko atafurushwa mara moja. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Bi Yvette Cooper ameeleza kuwa wanafunzi wengi wana tabia ya kuomba uhifadhi hata kama hali ya maisha ni shwari makwao wanakotoka. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Israel inafanya zoezi la kuwasajili tena askari wa akiba. Maelfu wanatakiwa kujiwasilisha ili kupangiwa majukumu mengine tena ya kijeshi. Victor Kenani anayo maelezo zaidi.
Wanajeshi hao wa akiba wanaitwa kujiunga na wale wanaoendeleza uvamizi wa kuuteka mji wa Gaza kufuatia agizo la Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini vyombo vya habari vya Israel vinaripoti kuwa wanaoitikia wito safari hii ni wachache. Hii ni kutokana na maoni ya wengi nchini Israel kuwa operesheni hizo za kijeshi zinahatarisha zaidi maisha ya mateka wa Israel na kwamba zimechukua muda mrefu zaidi kuliko ilivyotarajiwa, ikizingatiwa wamekuwa pia wakiitwa kuhudumu mara kwa mara katika muda wa kipindi cha miaka miwili ya mashambulio ya Israel dhidi ya Palestina huko Gaza.
Na dhahabu imekuwa ikiulizwa sana katika soko la kimataifa, na kwa namna hiyo bei imepanda tena. Ni kwa mara ya tatu mwaka huu. Sasa inatozwa zaidi ya dola 3,500 kwa kama gramu 29 hivi. Wanauchumi wanasema ongezeko hilo la bei limesababishwa na wasiwasi kuhusu sera tata za kiuchumi za Rais Trump. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Kumbuka matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyapata kwenye FM ambapo Nairobi na Mombasa ni 93.3 na Kisumu na Nakuru ni 88.1. Pia yako kupitia redio wa shirika mbalimbali ikiwemo Radio Free Africa, Abod FM nchini Tanzania, visiwani Zanzibar inapatikana kupitia Zenji FM. Kama uko nchini Kenya, yategea sikio kupitia County FM au Mwanedu FM, Uganda Radio Lira, Radio Kitara au Radio Paidha. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kupitia Radio Muungano Beni. Vile vile msikilizaji, unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu ya bbcswahili.com au kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Karibu. Leo hii uko nami Phyllis Mwote na mwenzangu ni Caro Robi. Hujambo Karo?
Sijambo Phyllis, shukran. Karibu tena msikilizaji kwenye matangazo haya leo jioni, na tunaanzia huko Sudan ambako Umoja wa Afrika unazitaka pande zinazozozana nchini Sudan kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kufikishwa kwa haraka baada ya maporomoko ya ardhi kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 katika eneo la Mara huko jimboni Darfur. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Naibu mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan amesema kuwa hatua za kukabiliana na maporomoko ya ardhi katika eneo la magharibi la Darfur zinatatizwa na hali mbaya ya hewa na miundombinu duni. Antoine Gerald ameambia BBC kuwa eneo hilo bado halifikiki huku uwasilishaji wa misaada ukikatizwa pakubwa.
We do not have helicopters
Hatuna helikopta, kwa hivyo kila kitu kiko kwenye magari na barabara zenye mashimo mengi. Inachukua muda na ni msimu wa mvua. Kwa hivyo ni mahali pagumu sana kufikia na miundombinu haijawa nzuri hadi sasa. Kwa hivyo tunatumai kuwa tunajaribu kuwa na ufikiaji tofauti kutoka sehemu tofauti.
during this conflict.
Shirika la misaada ya kimatibabu la Madaktari Wasio na Mipaka linasema ukubwa kamili wa uharibifu bado hauko wazi. Timu zake zinafuatilia hali hiyo na kufanya kazi na mashirika mengine ya misaada. Kijiji cha Tarasin ambacho ni makazi ya familia zilizohamishwa na vita kilifunikwa kwa vifusi na kiko eneo ambako mifereji miwili ya maji hukutana. Eneo hilo liko chini ya udhibiti wa kundi la Sudan Liberation Movement linaloongozwa na Abdul Wahid Al-Nur ambalo halihusiki na mzozo wa sasa. Kundi hilo limeomba msaada wa kimataifa kufuatia maafa hayo. Maporomoko hayo makubwa ya ardhi yamekumba kijiji kizima cha milimani na kuua zaidi ya watu 1,000 kwa mjibu wa kundi la waasi na kuacha mtu mmoja tu aliyenusurika kijiji kizima. Maafa hayo yalitokea Jumapili baada ya siku kadhaa za mvua kubwa na kuharibu kijiji cha Tarasin katika eneo la Jabal Mara. Na Umoja wa Mataifa unasema ripoti za ndani zinaonyesha kati ya watu 300 hadi 1,000 wamefariki. Picha za kundi la SLM zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha maeneo makubwa ya milima huo kuporomoka na kuzika kijiji chini ya matope mazito na miti iliyong'olewa. Sudan imo kwenye vita kati ya jeshi na vikosi vya Rapid Support Forces ambavyo vimeitumbukiza nchi katika moja ya migogoro mibaya zaidi ya kibinadamu duniani. SLM inadhibiti sehemu ya Jabal Mara na mara nyingi imejitenga na mizozo inayoendelea, lakini mamia maelfu ya watu wamekimbilia katika eneo linaloshikiliwa na SLM ili kuepuka ghasia. Eneo la Jabal Mara ni eneo lenye milima ya volkeno yenye miamba inayoenea takriban kilomita 160 kusini magharibi mwa mji mkuu uliozingirwa wa Darfur Kaskazini wa Al-Fasher, ambao RSF wanataka kuuteka baada ya kuuzingira kwa zaidi ya mwaka mmoja. Eneo hilo linakabiliwa na maporomoko ya ardhi haswa wakati wa msimu wa mvua ambao hufikia kilele mwezi Agosti. Maporomoko ya ardhi ya mwaka 2018 karibu na Tokal yaliua takriban watu 20. Eneo kubwa la Darfur ikiwa ni pamoja na eneo ambalo maporomoko ya ardhi yametokea Bado kwa kiasi kikubwa halipitiki na mashirika mengi ya kutoa misaada hushindwa pia kufika kutokana na mapigano yanayoendelea, na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa shughuli za utoaji wa misaada ya haraka ya kibinadamu. Maafa hayo pia yanakuja wakati wa msimu wa mvua wa Sudan ambao mara nyingi hufanya barabara za milimani na maeneo ya mbali kutopitika. Tangu Aprili mwaka 2023, Sudan imekumbwa na vita vilivyozuka kati ya mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan na naibu wake wa zamani kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Daglo. Katika mfululizo wa mashambulizi, vikosi vya Burhan vilidhibiti Sudan ya kati mwaka huu na kuacha RSF ikiwa na udhibiti wa sehemu kubwa ya Darfur ambako imechukua mji mkuu wa majimbo yote isipokuwa moja, El Fasher, na sehemu za kusini mwa Kordofan. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao, wakiwemo takriban milioni 4 kutoka mji mkuu pekee. Vita hivyo vimesambaratisha miundombinu ya nchi hiyo na kuunda kile ambacho Umoja wa Mataifa unakitaja kuwa janga kubwa zaidi la watu kuhama makazi na njaa duniani. Takriban watu milioni 10 kwa sasa wamekimbia makazi yao ndani ya Sudan, huku wengine milioni 4 wakikimbilia nchi jirani kulingana na Umoja wa Mataifa. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na mamlaka ya Taliban nchini Afghanistan imesema kwamba idadi ya waliofariki kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea siku ya Jumapili imeongezeka hadi zaidi ya watu 1400. Msemaji amesema kwamba wengine 3,000 wamejeruhiwa. Sasa shughuli za dharura za kuwaokoa waathiriwa katika jimbo la mashariki la Kunar zinatatizwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamefunga barabara zaidi na Jamhuri mwa Vyombo.
Ndege aina ya helikopta zimeendelea kuwasafirisha manusura wenye majeraha kuwapeleka hospitalini, mojawapo ile ya Jalalabad. Walioathirika zaidi ni wakazi wa mashariki mwa mkoa wa Kunar unaopakana na Pakistan. Shirika la kimataifa CARE linalotoa usaidizi wa kiutu limehimiza wafanyikazi zaidi wa kike wasaidiwe kufika kule ambako huduma zao zinahitajika zaidi ili wawahudumie hasa wanawake na watoto. Raia hawa wa Afghanistan ni baadhi ya walioathiriwa na tetemeko hilo kubwa la ardhi lililotokea siku ya Jumapili.
والحمدلله بس ژوندي الله پاک
Nilinusurika na jeraha kichwani mwangu, lakini unaona jinsi watu walivyokufa hapa.
I survived with an injury to my head, but you can see a lot of people have been killed here.
Kijiji chote kimeharibika.
The whole village has been destroyed.
It was dark. There was no light.
Kulikuwa na kiza sana, hakukuwa na mwangaza.
Someone lent me a lamp, and then I used a shovel and a pickaxe to dig them out.
Kuna mtu aliniazima taa na kisha nikatumia mwiko na sururu kuchimba na kuwaondoa.
There was no one to help because everyone there was no one to help because everyone was affected.
Hakukuwa na mtu yeyote wa kusaidia kwa sababu kila mmoja aliathirika.
So many people died in my village.
Watu wengi walikufa katika kijiji chetu, baadhi bado wamezikwa.
Some are still buried. Whole families have died.
Japo ilikuwa tetemeko la kiwango cha 6 katika kipimo cha Richter, wataalamu wanasema chanzo cha tetemeko kilikuwa karibu sana na ardhi, ndiposa madhara yake yakawa makubwa mno. Watu wa huduma za uokozi bado wanajitahidi kufikia waathiriwa, ambako maeneo mengi yalikuwa ni milima na mabonde ambayo sasa yameparaganyika na njia za kupita zimeharibika kabisa. Wengine waliokuwa majumbani nao wamefukiwa na vifusi vya nyumba za mawe au za udongo, huku wanaojaribu kuwatafuta ili wawanusuru wakitumia mikono au vifaa vya kawaida tu. Ndio sababu shughuli hiyo inachukua muda mwingi na kwa namna hiyo kuhatarisha maisha ya waathiriwa. Msemaji wa mamlaka ya Afghanistan ya kukabiliana na majanga Bwana Yusuf Hamad amesema kuna kila dalili kuwa idadi ya waliofariki na waliojeruhiwa huenda ikaongezeka sana. Kabla ya tukio hilo la tetemeko la ardhi, Afghanistan ilikuwa tayari inakabiliwa na janga lingine la kimazingira, ukame. Lakini pia ikumbukwe, Afghanistan ni nchi ambayo ilikuwa imekumbwa na vita vya muda mrefu na hali ya kiuchumi ingali ngumu sana. Zaidi ya hayo, tangu Taliban iliposhika hatamu za uongozi hapo 2021, misaada mingi ya kimataifa imekatizwa kutokana na sera zao tata ambazo zinawanyima pia fursa wanawake kusomea elimu dunia. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Shukran sana Jamhuri. Nakumbuka habari hiyo vilevile imeandikwa na wenzetu wa kitengo cha dijitali, hivyo unaweza tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili ukapata kuisoma kwa kina zaidi na vilevile ukapata kujijuza, kwani kuna hii ambayo inasema sababu 7 zinazofanya tetemeko la ardhi kuwa baya sana. Na vilevile kuna hii taarifa tukielekea uchaguzi wa Tanzania wa mwaka huu, ahadi za CCM, Cha umma na matumaini ya wananchi. Hivyo ukitaka kujua zaidi tembelea tovuti yetu hiyo ya bbcswahili.com. Lakini pale pale kuna mahali pale ambapo ni moja kwa moja, hivyo hapo kuna habari ambazo zinakukujia kama vile hii ya kiongozi wa Korea Kaskazini ashawasili Beijing akiwa na binti yake anayeweza kumrithi. Kumbuka habari hii ndio tumekuwa tukifuatilia vile vile. Lakini jaji azuia amri ya Trump ya kutumwa kwa walinzi wa kitaifa kwenda Los Angeles, na vile vile habari yetu kuu ya maporomoko ya ardhi Sudan. Basi unaweza tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili ukapata kujisomea kwa kina. Hii ni BBC. Nam, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu: Umoja wa Afrika wataka pande zinazozozana Sudan kusitisha mapigano ili misaada ifike waathiriwa wa maporomoko ya ardhi yaliyowaua zaidi ya watu 1,000. Idadi ya waliokufa kwenye tetemeko la ardhi lililokumba Afghanistan la kufikia watu 1800. Na wanafunzi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerudi shule ikiwa ni mwanzo wa mwaka mpya wa elimu. Hii ni BBC.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Phyllis Mwatee. Matangazo ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini vile vile pia kupitia televisheni mbalimbali. Katika hatua ya kuimarisha sekta ya afya kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, jumuiya ya IGAD imezindua mpango maalum wa kuwa tayari kupambana na magonjwa ya milipuko. Mpango huo wa miaka 3 ambao umezinduliwa nchini Uganda utagharimu dola milioni 1.9 na utafadhiliwa na mradi wa kimataifa wa kujiandaa kwa milipuko wa Prepare. Mwandishi wetu Shoaib Ibrahim anasimulia zaidi kutoka Kampala.
Huku mataifa kadha katika jumuiya ya IGAD yakiendelea kushuhudia magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama Ebola, Mpox na homa ya Marburg na kuzua wasiwasi, maafisa waandamizi wa afya ya jumuiya ya IGAD wamekutana mjini Kampala nchini Uganda kujadili mpango wa kukabiliana nayo. Mkutano huu unawajumuisha maafisa waandamizi wakiwemo mawaziri wa afya kutoka mataifa wanachama ikiwemo Uganda, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan Kusini pamoja na Sudan. Akizungumza katika uzinduzi huo, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Daktari Workneh Gebeyehu amesisitiza umuhimu wa mataifa kujiandaa kukabiliana na milipuko kwa wanachama.
Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, saa 11 Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu.
We are launching this project here in Uganda, but we are going to reach out to each and every member state.
Hujambo Jumatano leo ya Septemba.
Tunazindua mradi huu nchini Uganda, lakini tutazingatia kila nchi mwanachama.
Resources to each and every member state.
Tutagawana rasilimali na kila nchi mwanachama.
I know you are doing your best and protecting your citizens in your country.
Najua kila nchi mwanachama inafanya kila liwezekanalo kuwalinda raia wake.
If one challenge comes to one country, any kind of pandemic or
Kama nchi yoyote inapata kisa cha ugonjwa, magonjwa haya ya milipuko hayana mipaka, na kwa hivyo tunapoweka pamoja juhudi zetu, tunaweza kuangamiza adui wetu katika maswala ya afya.
really defeat the enemy which comes to our health.
Mkurugenzi wa masuala ya afya na maendeleo ya jamii katika jumuiya hiyo, Mosali, amesema mpango huo utatoa kipaumbele kwa timu za dharura za kupambana na magonjwa, uangalizi wa magonjwa na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa afya kukabiliana na magonjwa ya milipuko. Aidha, ameelezea kuwa utahakikisha kuwa mataifa wanachama yanashirikiana pamoja katika utafiti kwenye maabara na pia katika kushughulikia mlipuko wowote. Naye waziri wa afya wa Uganda Daktari Ruth Aceng kwa upande wake ameishukuru jumuiya ya IGAD kwa mpango huo.
Our region is prone to several diseases. The IGAD PREPARE project presents a great opportunity to champion control and capacity building of transboundary health threats using the One Health approach.
Ukanda wetu unakabiliwa na magonjwa kadhaa ya kuenea na inahitaji juhudi za pamoja na za wakati ili kuzuia kuenea, kugundua, kuitikia na kuhakikisha usalama wa afya ulimwenguni. Mradi huu umekuja kwa wakati ili kujaza pengo lililopo, hasa katika wakati huu ambapo kuna kupungua kwa misaada ya wafadhili.
This project, therefore, at this time when we have reducing donor support.
Mpango huo tayari umeipiga jeki Uganda katika juhudi za kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa Mpox kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya kupima ugonjwa huo. Kupitia mwakilishi wake nchini Uganda, Daktari Suraj Man Shrestha, shirika la afya duniani ambalo pia ni mmoja ya wadau kwenye mpango huo limeahidi kuendelea kusaidia masuala ya afya ya mataifa ya jumuiya ya IGAD. Katika kuzindua mradi huo, IGAD imeipatia Uganda dola 700,000 kama msaada katika juhudi zake za kupambana na magonjwa ya mlipuko. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran Shuaib. Rais wa China Xi Jinping amefanya mazungumzo mjini Beijing na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, na Rais Xi amesema kwamba China iko tayari kufanya kazi na Urusi ili kukuza mfumo wa utawala wa kimataifa wa haki na unaofaa. Rais Putin naye amesema kwamba hali ya kimkakati ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili iko katika kiwango cha juu sana. Zaidi na Sam Batenzi.
Mazungumzo ya hivi karibuni yaliyofuatia mkutano wao kando na mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO huko Tianjin. Wakati wa mkutano huo, Rais Xi amekosoa kile alichokiita tabia ya unyanyasaji kutoka kwa baadhi ya nchi, akimaanisha Marekani kwa njia ya mafumbo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amemwambia mwenzake wa China Xi Jinping siku ya Jumanne kwamba uhusiano kati ya nchi zao uko katika kiwango kisicho na kifani, wakati wa mazungumzo yaliyofanyika Beijing kabla ya gwaride kubwa la kijeshi. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Korea Kusini, gwaride la kijeshi la kesho Jumatano ambalo linaonyesha nguvu ya China limekuwa fursa kwa viongozi wa dunia kufanya mazungumzo ya ana kwa ana, ambapo Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini anatarajiwa kufanya mkutano wa kilele baina yake na marais Putin pamoja na Xi. Gwaride hilo ni maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia na litahudhuriwa na viongozi wa dunia wapatao 24 akiwemo Kim katika ziara yake ya kwanza nchini China tangu mwaka wa 2019. Kwa mujibu wa Lee Song-kweun, mbunge wa Korea Kusini aliyepata taarifa kutoka kwa shirika la ujasusi la Seoul kwamba wakati wa gwaride hilo yanatarajiwa Rais Kim atakutana viongozi wengine wa dunia katika tamasha la aina yake pamoja na kufanya mazungumzo na marais Xi na Putin. Rais Putin anatarajiwa pia kukutana na waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico. Fico amewakasirisha viongozi wa Ulaya kwa kukosoa msaada wa umoja huo kwa Ukraini na kupinga juhudi za kupunguza uagizaji wa nishati kutoka Urusi. Ikumbukwe kwamba Slovakia inategemea sana gesi kutoka Urusi. Viongozi wa China na Urusi wamewakosoa viongozi wa mataifa ya Magharibi wakati wa mkutano wa kilele siku ya jana Jumatatu, huku Putin akitetea mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini na kuilaumu Magharibi kwa kuchochea mzozo huo. Viongozi hao wawili wako kwenye mawasiliano ya mara kwa mara, na mwezi Mei mwaka huu Xi alitembelea Moscow kushiriki katika maadhimisho ya ushindi dhidi ya Wanazi katika vita vikuu vya pili vya dunia. Siku ya leo Jumanne, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi viliripoti kuwa kampuni kubwa ya nishati ya Gazprom imefikia makubaliano na kampuni ya kitaifa ya mafuta ya China CNPC kuongeza usambazaji wa gesi kutoka Urusi kwenda China kwa takriban asilimia 15. China haijawahi kulaani vita vya Urusi wala kuitaka iondoe wanajeshi wake, na washirika wengi wa Ukraini wanaamini kuwa Beijing imetoa msaada kwa Moscow. Beijing inasisitiza kuwa iko upande huru, mara kwa mara ikitoa wito wa kusitisha mapigano, huku ikizilaumu pia nchi za Magharibi kwa kurefusha vita kwa kuipatia Ukraine silaha. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imejipambanua wazi kama mshirika wa Moscow, ikituma wanajeshi kusaidia kupigana dhidi ya Ukraine, kulingana na shirika la kijasusi la Seoul siku ya Jumanne, kwa mujibu wa mbunge Lee kwamba inakadiriwa kuwa takribani raia 2,000 wa Korea Kaskazini wameuawa kwenye mzozo huo.
Shukran Sam Batenzi kwa taarifa hiyo. Nayo serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imepiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsia moja katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Hatua hii inajiri zaidi ya mwaka mmoja baada ya rasimu ya kanuni ya familia iliyorekebishwa inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja kupitishwa. Isabela Mwagodi na taarifa zaidi.
Taifa hilo la Sahel limekuwa miongoni mwa mataifa 22 kati ya 55 ya Afrika yaliyoruhusu mahusiano ya jinsia moja ambayo adhabu yake ni kifo au vifungo vya muda mrefu katika baadhi ya mataifa. Hapo jana Jumatatu, utawala wa kijeshi ulipitisha kwa kauli moja sheria kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja ambao walisema ni sehemu ya mageuzi mapana ya sheria ya familia na uraia. Sheria hiyo mpya ambayo inatoa adhabu ya kifungo cha hadi miaka 5 jela imekuwa sehemu ya ukandamizaji mpana wa uhusiano wa jinsia moja katika bara zima. Rasimu ya sheria hiyo ilipitishwa na wabunge 71 ambao hawakuchaguliwa katika bunge la mpito ambalo lilipokuwa tangu mapinduzi mwaka 2022 katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Waziri wa Sheria Edas Rodrigo Bayala alitangaza kwenye vyombo vya habari vya serikali kwamba sheria inatoa kifungo cha jela kati ya miaka 2 na 5 pamoja na faini. Alieleza kuwa mtu anayeshukiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja au sawa na hayo na tabia zozote za ajabu atachukuliwa hatua, akiongeza kuwa raia wa kigeni watafukuzwa chini ya sheria. Mwaka jana nchi jirani ya Mali, mshirika wa Burkina Faso ambayo pia inatawaliwa na jeshi, ilipitisha sheria inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja. Kumekuwa na ukosoaji mkubwa dhidi ya nchi ambazo zimeimarisha msimamo wao kukabiliana na mahusiano ya wapenzi wa jinsia moja katika miaka ya hivi karibuni. Ghana, Nigeria na Uganda ni miongoni mwa mataifa barani ambayo yamepitisha sheria kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Na sasa tuende viwanjani na Ive Buchana.
Naam, vilabu vya ligi kuu England vimetumia fedha nyingi kuliko wakati wowote ule kwenye dirisha moja la usajili baada ya matumizi ya dirisha hili la kiangazi lililofungwa usiku wa jana kuvuka pauni bilioni 3. Niko naye sasa Bosha Nyanje Junior.
Jumla ya pauni bilioni 2.73 zilikuwa zimetumika hadi kufikia tarehe 31 ya Agosti, lakini usajili wa dakika za mwisho ukiongozwa na usajili wa Alexander Isak kutoka Newcastle kwenda Liverpool kwa ada ya rekodi ya Uingereza ya pauni milioni 125 zimefanya jumla matumizi kufikia pauni bilioni 3.087. Matumizi haya ni makubwa zaidi ukilinganisha na dirisha la kiangazi lililopita ambapo vilabu vya ligi kuu vilitumia pauni bilioni 1.96 pekee. Kiwango cha matumizi katika dirisha hili ni kikubwa zaidi kuliko matumizi yote ya usajili katika ligi ya Ujerumani Bundesliga, Hispania La Liga, Ufaransa Ligue 1 pamoja na Italia Serie A.
Lakini ni timu gani iliyomwaga pesa zaidi?
Na majogoo wekundu Liverpool wamevunja rekodi ya usajili katika dirisha hili la kiangazi. Kikosi cha kocha Arne Slot kimemsajili Isak na kupelekea matumizi yao ya usajili kwa dirisha hili tu la kiangazi kufikia pauni milioni 415 na kuweka rekodi mpya ya kiasi kikubwa zaidi kutumika na klabu moja katika dirisha la usajili moja. Rekodi ya awali ilikuwa inashikiliwa na Chelsea waliotumia pauni milioni 400 katika dirisha la usajili la kiangazi mwaka 2023. Hii si tu kwamba ni zaidi ya klabu yoyote Ulaya, bali ni karibu sawa na jumla ya matumizi ya ligi zingine zote Ulaya. Chelsea na Arsenal pia walifanya usajili mkubwa ili kuimarisha vikosi vyao na kupambana zaidi kwa ubingwa, ambapo Chelsea walitumia paundi milioni 285 huku Arsenal wakitumia paundi milioni 255 mtawalia. Lakini Chelsea pia walifanikiwa kuuza wachezaji na kukusanya pauni milioni 288 kutokana na mauzo.
Upande wa wachezaji, nani kaenda wapi siku hii ya mwisho ya usajili Ulaya?
Na dirisha la usajili la majira ya joto limefungwa Jumatatu Septemba mosi kwa vilabu vya ligi kuu ya England. Mbali na kuvunja rekodi ya matumizi, vimeshuhudia pia nyota kadhaa wakishindwa kuhama timu zao kwa sababu mbalimbali. Aston Villa hawakupokea ofa kutoka kwa Manchester United kwa ajili ya kipa wao namba 1 mwa Argentina Emiliano Martinez, licha ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 kuhusishwa sana na uhamisho wa kuelekea Old Trafford. Liverpool walikataa kumruhusu Joe Gomez mwenye miaka 28 kujiunga na AC Milan ya Italia baada ya mpango wao wa kumsajili beki wa England Marc Guehi mwenye miaka 25 kutoka Crystal Palace kuvunjika katika dakika za mwisho.
Kwengineko, baada ya muda mfupi wa kukaa Bayer Leverkusen, Erik ten Hag anaitwa Erik ten Weeks na wakosoaji wengine.
Naam, ni wiki 10 za kutia chumvi. Utawala wa Ten Hag ulikuwa na mapungufu siku 1 hadi siku 9 na kufikia siku 62. Alicheza mechi 2 tu za Bundesliga. Ametimuliwa baada ya Leverkusen kupata uongozi wa bao 3-1 dhidi ya wachezaji 10 wa Werder Bremen siku ya Jumamosi na kutoka sare ya bao 3-3. Matokeo hayo ya kukatisha tamaa yalikuja wiki moja tu baada ya Leverkusen kushindwa dhidi ya Hoffenheim katika mchezo wao wa kwanza wa ligi wakiwa nyumbani. Ten Hag ameshinda mchezo mmoja tu wa ushindani akiwa kocha wa Bayer Leverkusen, sare moja katika kombe la Ujerumani dhidi ya timu ya daraja la 4. Mholanzi huyo mwenye uzoefu aliteuliwa mwishoni mwa mwezi Mei kuchukua nafasi ya kocha aliyeshinda taji Xabi Alonso ambaye aliondoka na kwenda Real Madrid, lakini hakuanza kazi hadi Julai mosi. Hapo awali klabu ya Bayer Leverkusen ilionekana kuwa na uhakika kuwa angeweza kuongoza ujenzi mpya wa timu hiyo, kwani timu ilikuwa imepoteza wachezaji kadhaa muhimu akiwemo Florian Wirtz pamoja na Jonathan Tah. Lakini ingawa matokeo ya mapema msimu huu yalikuwa kukatisha tamaa, hayakuwa sababu pekee au hata sababu kuu ya kufukuzwa kwa Ten Hag. Tangu mwanzo Ten Hag alisababisha kukasirishwa na maamuzi ya tabia yake. Na kwa mfano, alipanga mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Flamengo ya vijana chini ya umri wa miaka 20 wakati kambi ya mazoezi ya Leverkusen nchini Brazil. Mchezo huo ulichezwa siku 4 mapema kuliko ilivyopangwa na Leverkusen walipoteza kwa kichapo cha aibu cha bao 5-1 katika hali mbaya. Wakati huo huo, kocha Ten Hag alichukua msimamo dhidi ya kuondoka kwa Granit Xhaka, akisema mchezaji huyo kiongozi alitakiwa kusalia na akisema kuwa Leverkusen ilipoteza mchezaji muhimu kutokana na kutokuwa tayari. Hata hivyo, Leverkusen walikuwa wamemfahamisha kwamba Xhaka angeweza kuondoka iwapo ofa sahihi ingepatikana, na alifanikiwa kutimkia katika ligi kuu ya Premier kwenye timu ya Sunderland.
Kwa kuongezea tu ni kwamba Ten Hag aliokosoa wachezaji wake kwa kutokuwa fiti vya kutosha, ingawa yeye na wafanyakazi wake walikuwa wamesimamia maandalizi ya msimu mpya. Ni kushukuru sana Bosha Nyanje Junior. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia leo jioni: Umoja wa Afrika wataka pande zinazozozana Sudan kusitisha mapigano ili misaada ifikie waathiriwa maporomoko ya ardhi yaliyowaua zaidi ya watu 1000. Idadi waliokufa kwenye tetemeko la ardhi huko Afghanistan nayo yapindukia watu 1400. Na wanafunzi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerudi shuleni ikiwa ni mwanzo wa mwaka mpya wa elimu, lakini wazazi wana mashaka kutokana na usalama tete na ukosefu wa huduma za benki. Hii ni BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka vilevile unaweza kuyasikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Unaweza vilevile kuacha ujumbe wako kama alivyofanya Ngalama Maluta, Elias J Master, Mudi Mabegi, Abubakar Anzuruni Lulonga na wengine wengi. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimesema kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesafiri kwenda China kwa treni ili kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi. Kim Jong-un anatarajiwa kuungana na rais wa China Xi Jinping na rais wa Urusi Vladimir Putin, vilevile viongozi wengine wa dunia katika tukio hilo la kihistoria. Zaidi na Robert Kiptoo.
Treni inayoaminika kumbeba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un imepatikana katika kituo kikuu cha treni cha Beijing, huku taifa hilo likijiandaa kwa gwaride kubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kuandaliwa nchini humo katika miaka ya hivi karibuni.
Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, saa 10.
Kim anatarajiwa kuungana na rais wa Uchina Xi Jinping, rais wa Urusi Vladimir Putin na viongozi wengine katika hafla hiyo kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Gwaride hilo litaonyesha umaarufu na ushujaa wa jeshi la Uchina na vifaa vyake vya kisasa katika medani ya Tiananmen hiyo kesho. Gwaride hilo ambalo linatarajiwa kudumu kwa muda wa dakika 70 litaonyesha silaha za hivi karibuni zaidi za China zikiwemo mamia ya ndege, vifaru na mifumo ya kuzuia ndege zisizo na rubani. Na hii itakuwa mara ya kwanza kwa muundo mpya wa jeshi lake kuonyeshwa kikamilifu katika gwaride. Kiongozi huyo aliyejitenga usafiri mara chache sana Huku mawasiliano yake hivi majuzi na viongozi wa dunia yakimhusisha Rais Putin ambaye amekutana naye mara mbili tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Korea Kaskazini siku ya Jumatatu ilionyesha kuunga mkono matamshi yaliyotolewa na Xi Jinping katika mkutano wa kilele unaotaka utawala mzuri ulimwenguni na kuongeza kuwa ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Uchina utakuwa kwa sababu ya masuala kama hayo. Naye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa tayari amemweleza mwenzake wa Uchina kuhusu yale waliojadiliana na Rais wa Marekani Donald Trump wakati wa mkutano wao mjini Alaska.
Отмечу, что понимание достигнутое
Hapa anasema kuwa makubaliano yake na Rais Donald Trump mjini Alaska yametoa mwanya wa kuwepo kwa amani nchini Ukraine.
Reached at the recent Russia-America summit in Alaska is hopefully paving the way for peace in Ukraine.
Viongozi wengi wa mataifa ya Magharibi hawatarajii kuhudhuria gwaride hilo kwa sababu ya kupingwa kwao uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao umesababisha vikwazo dhidi ya serikali ya Rais Vladimir Putin. Hali ya ulinzi umeimarishwa mjini Beijing katika siku za hivi karibuni, huku barabara nyingi zikifungwa na wanajeshi kuamriwa kushika doria katika maeneo ya barabara kuu na madaraja. Mamilioni ya raia wa Uchina waliuawa wakati wa vita vya pili vya dunia, mzozo ambao ulisababisha janga kubwa zaidi duniani, hasa baada ya Japan kuishambulia bandari ya Pearl mwaka wa 1941.
Ni ripoti yake Robert Kiptoo hiyo, msikilizaji. Siku moja baada ya kufunguliwa kwa mwaka mpya wa shule katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazazi wa wanafunzi katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23 wamejulisha kuwa na wasiwasi wa kuwarejesha wanafunzi shuleni kufuatia vita ambavyo bado vinaendelea katika eneo hilo, lakini pia kufungwa bado kwa huduma za benki. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni hapo jana ndipo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari walifungua upya milango yao ya shule mwaka wa 2025 2026 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya hali ya ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC, baadhi ya shule zilifunguliwa milango, kukiwa pia shule zinazopitia mazingira hatarishi na tatanishi kama vile katika maeneo ya Ikobo wilayani Walikale, Kivu Kaskazini. Katika sehemu hii ya mkoa wa elimu wa Kivu tatu, zaidi ya wanafunzi 1200 hawakuonekana katika shule zao kama ilivyo kawaida, kwa sababu shule zao zilichomwa wakati wa vurugu katika eneo hilo na hazijawahi kujengwa mara tena. Wazazi wa wanafunzi katika eneo hili wana wasiwasi juu ya mustakabali wa watoto wao ambao wanalalamikia kusubiri nyumbani kabla ya kuanza tena shule, kama baadhi ya wazazi hawa wanavyojulisha hapa.
Tutaweza lipa masomo mwa hii hali tuko nayo ya shida, pesa hazionekani, mabanki hazifungule, kazi zote zinafatana na banki, tuone kama hali itaendelea.
Mtoto anabakia déjà kunyumba, anaika nafasi moja. Tungekuwa na pesa tungelipia watoto ile basome. Sasa hivi pesa haziko, ni kuacha ile watoto kwa nyumba wabakie kwa nyumba. Kuko sana fika na kunyumba kwanza hakukula kitu. Ataenda soma modèle gani?
Kwa kukosekana kwa miundombinu ya shule, huongezwa kwa ukosefu wa usalama katika mkoa huo inaonyeshwa na mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi wa makundi mbalimbali. Walimu ambao tena wanaonyesha hamu ya kwenda shule tena mara wamezuizwa katika maeneo yao ya kimbilio kufuatia kukosekana kwa miundombinu ya shule. Wazazi wengine pamoja na walimu wa wanafunzi wanataka viongozi wenye uwezo ili kurejesha haraka amani na usalama mashariki mwa Kongo na kufunguliwa kwa benki ambazo hadi sasa zinaendelea kutatiza uchumi na maendeleo ya mashariki mwa DRC. Hapa baadhi ya walimu wamejulisha.
L'État tuprendre en charge anemo donc haiturassurer mtu hawezi kamata kadeni kabatu asema utakalipa mwa ile ta yenyewe usema mbo nilimwambiaka nitalipa siku fulani, ile siku inaweza pita na hauna.
Vita inaacha maisha yanakuwa magumu sana, wazazi hawajapata vifaa vya kununulia watoto. Ingeweza kuwa heri wakubwa wa serikali wangejitahidi kumaliza hiyo vita na tuone namna gani tunaweza kuishi, sababu na kupata mshahara kwa siku za leo inakuwa magumu sana.
Wakati hayo yakijiri hapo jana, wakaguzi wa elimu ya msingi na sekondari sehemu ndogo ya Kisangani moja katika mkoa wa Tshopo walishuka barabarani hapo jana siku ya mwaka wa shule kudai malipo yao. Kulingana na wao, mawakala 147 tu waliosajiliwa zaidi ya 1000 kwenye orodha ya ukaguzi wa mkoa wa Kisangani moja na Kisangani mbili wamegundua tangu Agosti 14 hali ambayo wanaelezea kama ukosefu wa haki na ubaguzi wa walimu.
Wakaguzi hao wanadai kuwa wametuma barua kadhaa kwa mamlaka ya kitaifa, haswa kwa waziri wa elimu, bila kupata majibu mazuri. Ili kufanya madai yao kusikika, waliandaa maandamano mbele ya makao makuu ya ukaguzi wa mkoa, kugoma kazi zao siku nzima hadi sasa. Wanatishia kusababisha mgomo mkali ikiwa hali hiyo haitarekebishwa haraka iwezekanavyo. Huko watetezi wa haki za binadamu Benjamin Mungazi, mmoja wao mashariki mwa DRC, amelalamikia pia hali hii inayoendelea kutatiza elimu ya watoto.
Walimu wa masomo za msingi na za kisekondari katika haki yao waweze kulipwa mishahara yao vizuri kwa dola 500 na kufanya uchunguzi na zaidi kuepuka migomo. Tunaomba kwa wazazi wote kutumana watoto wao kwenye shule, sababu walimu wapo tayari kwa kuwaelimisha na hawana hata dakika moja ya kupoteza bure, sababu nafasi ya kwanza ya mtoto ni kwenye shule.
Hata hivyo, serikali ya DRC inazingatia mwaka wa 2025-2026 kuwekwa chini ya ishara ya mwendelezo wa mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na elimu ya msingi ya bure, uimarishaji wa ubora wa kielimu, kukuza fursa sawa na ujumuishaji wa teknolojia za kujifunza pamoja. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.
Na polisi nchini Indonesia wameshutumiwa kwa kurusha gesi ya kutoa machozi katika vyuo vikuu katika jimbo la Java Magharibi. Kanda za video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha polisi wakiwafukuza wanafunzi ambao walikuwa wakiandamana katika mji wa Bandung. Polisi bado hawajatoa tamko lolote kuhusu mapigano hayo, ambapo makumi ya wanafunzi, madaktari na maafisa wa usalama waliripotiwa kujeruhiwa. Zaidi na Beldin Waliaula.
Takriban watu 20 hawajulikani walipo baada ya maandamano kutokea nchini Indonesia ya kupinga nyongeza marupurupu ya wabunge nchini humo. Watu 6 pia waliuawa tangu maandamano kuzuka katika taifa hilo lililoko kusini mashariki mwa bara Asia. Maandamano hayo yalifanyika katika mji wa Bandung na Depok katika kisiwa cha Java pamoja na mji wa Jakarta. Maandamano hayo yalianza siku ya Jumatatu mbele ya majengo ya bunge mjini Jakarta, yakiongozwa na wanafunzi na wanachama wa miungano ya wafanyikazi ambao walikuwa wakipinga nyongeza ya marupurupu ya nyumba ya dola 3,000 kwa kila mbunge, hii ikiwa mara 10 zaidi ya kipato cha kima cha chini cha mshahara wa kila mwezi wa mfanyikazi wa kawaida nchini Indonesia. Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanaandamana.
Sababu ambayo bado tunaandamana mitaani ni kwamba kauli ya Rais Prabowo siku ya Jumapili haikidhi matakwa kutoka kwa wanafunzi na mashirika ya kiraia. Tunataka kweli mageuzi ya polisi kwa haraka. Kando na hayo, tuna ushiriki mkubwa wa wanajeshi katika maandamano hayo. Hatutaki nafasi za kiraia kuingiliwa na wanajeshi. Tunaogopa kuweza kuwekwa kwa sheria za kijeshi.
Be martial law.
Tunachoshuhudia ni hasira kutoka kwa watu wa kawaida wa Indonesia ambao wanahisi kusalitiwa, kutengwa na kukandamizwa. Ni mafadhaiko makubwa sana kutoka kwa watu wanaohisi wamepoteza njia zingine zote za kusikika.
Polisi tayari wamewakamata zaidi ya watu 1200 mjini Jakarta tangu tarehe 25 mwezi Agosti, haya ikiwa maandamano mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo. Wanajeshi walikuwa wameshika doria katika mji mkuu wa Jakarta, huku polisi wakituhumiwa kurusha vitoa machozi katika chuo kikuu kimoja. Ila maandamano hayo yamesitishwa mapema leo baada ya serikali kuamuru wanajeshi kuwachukulia hatua kali waandamanaji hao ambao walisitisha maandamano hayo kutokana na hofu ya kuwa hali huenda ikawa mbaya. Taifa hilo limekuwa likishuhudia misukosuko ya kiuchumi na kisiasa kwa miezi kadhaa sasa chini ya uongozi wa rais wa taifa hilo Prabowo Subianto ambaye aliingia madarakani Oktoba mwaka jana.
Shukran Beldin kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, huko Brazil, mahakama ya juu imeanza hatua za mwisho za kuelekea kufikia uamuzi kuhusu kesi inayomkabili rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro anayetuhumiwa kwa kupanga njama ya kuipindua serikali kwa kujaribu kuvuruga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ahmed Bahaja anakuarifu zaidi.
Wakili wa Bolsonaro amethibitisha kuwa hatahudhuria kikao hicho. Bolsonaro anakanusha kupanga njama ya mapinduzi na anasisitiza kwamba hakuhusika na ghasia hizo. Iwapo atapatikana na hatia, anaweza kufungwa kifungo cha hadi miaka 43. Maafisa kadhaa wa kijeshi pia wameshtakiwa.
Miongoni mwa shutuma zinazomkabili ni kupanga jaribio la kusalia madarakani baada ya kushindwa tena kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 na lilifikia kilele pale wafuasi wake walipovunja na kuharibu majengo ya serikali katika mji mkuu wa Brasilia. Jopo la majaji watano wa mahakama ya juu wanatarajiwa kufikia uamuzi ifikiapo tarehe 12 mwezi wa Septemba. Bolsonaro amekuwa akikana makosa yoyote na kusema mashtaka hayo yamechochewa kisiasa. Hoja yake hiyo inaungwa mkono na rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameitaja kesi hiyo kama kuwindwa na kutumia swala hilo kama kisababu cha kutoza ushuru wa asilimia 50 kwa baadhi ya bidhaa za Brazil na kumwekea vikwazo jaji wa mahakama ya juu anayeongoza kesi hiyo. Yeye na washtakiwa wengine 7 waliofanya naye kazi kwa karibu serikalini wanakabiliwa na mashtaka matano, yote yakihusiana na kujaribu mapinduzi. Bolsonaro ameshtakiwa kwa kuongoza shirika la uhalifu lililojihami, kujaribu kukomesha kwa nguvu utawala wa sheria wa kidemokrasia, jaribio la mapinduzi na uharibifu wa mali ya shirikisho. Madai hayo yalianza kabla ya wafuasi wake kuvamia majengo ya serikali tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka 2023. Polisi wanasema alikuwa na ufahamu kamili wa mpango wa kumuua Luiz Inacio Lula da Silva ambaye wakati huo alikuwa rais mteule, pamoja na mgombea mwenza wa Lula na jaji wa mahakama ya juu Alexandre de Moraes. Uchunguzi ulitaja mazungumzo yaliyonaswa kati ya wanaodaiwa kuhusika na njama hiyo na mikutano katika makao ya rais ambayo wanasema yanaunga mkono madai ya mashtaka hayo. Jair Bolsonaro pia anatuhumiwa kuitisha mkutano na makamanda wakuu wa vikosi vya jeshi mnamo Disemba mwaka 2022 ambapo inadaiwa aliwasilisha mpango uliopendekezwa wa mapinduzi na kuwataka wajiunge nao. Bolsonaro na washirika wake wakiwemo waziri wake wa zamani wa ulinzi Walter Braga Neto pia wanashutumiwa kwa kuhimiza washirika wa Bolsonaro kuwashambulia makamanda wa vikosi vya jeshi kwenye mitandao ya kijamii kwa kutojiunga na mpango wa mapinduzi. Braga Neto amekana kosa lolote. Bolsonaro tayari amepigwa marufuku kugombea tena urais katika uchaguzi ujao wa Brazil wa mwaka 2026 baada ya kutumia mitandao ya kijamii na televisheni ya serikali kutilia shaka mfumo wa uchaguzi wa Brazil na mashine za kielektroniki za kupiga kura bila kutoa ushahidi wowote.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni ya leo. Umoja wa Afrika umetaka pande zinazozozana nchini Sudan kusitisha mapigano ili misaada ifikie waathiriwa wa maporomoko ya ardhi yaliyowaua zaidi ya watu 1,000. Idadi ya waliokufa kwenye tetemeko la ardhi lililokumba Afghanistan yapindukia watu 1,400 na Burkina Faso imepiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsi moja. Hii ni BBC.
Shukran msikilizaji kwamba bado uko nasi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Phyllis Mwatee. Asante Isaya Sambo Mpenda Amani, unasema hatua za haraka za uokozi zifanyike kuwanusuru wananchi ambao huenda bado wako hai chini ya vifusi. Saidi Selemani, asante kwa kuwa nasi kwenye matangazo ya leo jioni. Mkulima halisi Baba Charity unasema uko kule Morogoro na unapata habari hizi kwa njia murwa kabisa. Laban Nabiswa anasema amani ipatikane kwa Wakongomani, huku Mudi Mabegi wa Kariakoo Dar es Salaam akisema na nadhani jamii ya kimataifa muisaidie sana hiyo serikali ya Afghanistan, maana janga walolipata ni kubwa. Ni kushukuru pia Zabron Mlimbila kutoka Njombe unasema rais wa Korea Kaskazini na Urusi, chukulieni mazoezi ya kijeshi China kuhamasisha Urusi kusitisha vita vya Ukraine. Asanteni kwa wale wote ambao mnaendelea kututumia maoni yenu. Lakini sasa tukisonga mbele, uchunguzi wa BBC kuhusu utata wa muda mrefu zaidi Mashariki ya Kati kuhusu kutoweka kwa kiongozi mashuhuri wa kisiasa na kidini Musa al-Sadr umegundua mwili ambao unaweza kuwa kiongozi huyo. Musa al-Sadr alisafiri kwenda Libya mwaka 1978 na hakuonekana tena. Ripoti ya Mo Shrif inawasilishwa na Martha Saranga.
Mnamo Machi 2023, timu ya BBC iliyokuwa ikirekodi katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, ilikamatwa na maafisa ujasusi wa Libya na kuwekwa kizuizini katika kifungo cha faragha kwa muda wa siku 6. Mwandishi huru wa habari Kasim Hamad alikuwa miongoni mwao.
Ну, это называется шкуринг,
Wakaniuliza, akina nani walikuwa vyanzo vyako vya taarifa hapa Libya?
шкуроходство, шкуроходство.
Nani aliyekusaidia kujua kuhusu Al-Sadri, msikiti na chumba cha kuhifadhia maiti?
Это когда ты ходишь определенные места.
Walikuwa wakifanya uchunguzi kuhusu kupotea kwa mmoja wa viongozi mashuhuri wa kisiasa na kiroho katika Mashariki ya Kati, Musa al-Sadr. Alizaliwa Iran. Musa al-Sadr alikuja Lebanon kusaidia jamii ya Waislamu wa Kishia waliokuwa wakikabiliwa na hali ngumu. Ujumbe wake ulikuwa wa umoja na ujumuishaji. Mnamo Agosti 1978 al-Sadr alisafiri kwenda Libya kwa mwaliko wa Kanali Gaddafi. Siku chache baadaye alitoweka. Kilichomtokea kimebaki kuwa kitendawili. Waandishi wa BBC waliachiliwa bila kushtakiwa huko Tripoli, lakini waliotendewa yalionyesha unyeti wa taarifa hiyo ulivyo karibu nusu muongo baadaye. Mnamo mwaka 2011, Kasim Hamad alipata nyumba ya kuhifadhia maiti kwa siri mjini Tripoli. Aliambiwa hapo angeupata mwili wa Musa al-Sadr. Tundu kubwa kichwani lilionyesha jeraha la risasi au kipigo kikali. Kugunduliwa kwa tundu hilo kunaweza kuthibitisha madai ambayo waziri wa zamani wa haki wa Libya aliyatoa kwa Kasim wakati wa ziara hiyo.
Siku ya pili au ya tatu walitengeneza nyaraka zake, wakasema alikuwa ameshaondoka kwenda Italia, wakamuua ndani ya magereza ya Libya.
Mtu aliyekuwa ndani ya utawala wa zamani akidai kile ambacho wengi walikuwa wameshadhani kwa muda mrefu kwamba al-Sadr hakuwahi kuondoka Libya akiwa hai. Lakini je, mwili huo ulikuwa kiongozi huyo Tripoli? Kasimu alikuwa amepiga picha uso wa
Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, saa 11 Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Hujambo Jumatano leo ya Septemba 3 mwaka 2025. Mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya ya Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa China Xi Jinping anasema taifa lake ni nchi isiyozuilika na kamwe haitatishwa na waonevu.
Matokeo yalikuwa ya kushawishi sana. Timu ya BBC ilirejea Lebanon kuonyesha matokeo juu kwa kijana wa Musa al-Sadr Isaac hakuonekana kuathirika kabisa.
Serikali ya Tanzania yatuhumiwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji.
Miguu inauma, nashindwa kukanyaga, nalia, nisaidie, siwezi kutembea. Wakaanza kunipiga tena mabapa ya upanga.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko.
Songa mbele upasuaji rekebishi. Na katika waredi wa BBC utasikia simulizi ya Florence Amunga alipoteza watoto wake wote baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuchomwa moto wakati wa vurugu baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya mwaka 2007.
Waliasha moto na wakatufungia na nje. Niliamka nikakutana na moto, najaribu kupiga nduru nikimbie nje, at least nikimbie na watoto, napata mlango imeweza kufungwa, lakini hapo ilikuwa ngumu kidogo.
Na kwanza mwenzangu Beldin Waliaula huyu hapana kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Si mrefu sana na ni mwenye kupendeza, mzungumzaji mzuri, asiye na soni, usoni ana majeraha
Karibu Beldin.
Asante Skola.
kadhaa ambayo yanafanana Ni nini hasa kilichosababisha majeraha haya?
Rais wa China Xi Jinping amewahutubia watu kwenye viwanja vya Tiananmen katika gwaride la kwanza la kijeshi katika kipindi cha miaka 6, akiwa ameungana na rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
Ilikuwa ni ajali ya gari na mimi sikuwa abiria. Nilikuwa natoka Monduli asubuhi naelekea kazini Arusha mjini. Kwa hiyo ajali uumiza sehemu kubwa ya uso na sehemu chini za ndani.
Hafla hii ni ya kwanza kuwaleta viongozi hao watatu pamoja. Baada ya kukaribisha viongozi kutoka mataifa mengine 26, Rais Xi aliongoza viongozi hao hadi katika eneo maalum ili kutazama gwaride la kijeshi la kuadhimisha
Ajali hii ya gari iliacha makovu, lakini maisha yake kiujumla yalibadilika kutokana na kutakiwa kuishi kulingana na hali yake hii mpya.
Changamoto iliyokuwa naipata
miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia.
Alipata changamoto kubwa zaidi kukabiliana na wanajamii ambao wengi walikuwa wakimtazama kwa mshangao bila kuuliza wala kupata majibu yoyote.
Raia wa kijiji kimoja magharibi mwa Sudan wanaripotiwa kutumia mikono yao kufukua vifusi wakiwatafuta manusura maporomoko ya ardhi iliyotokea katika kijiji hicho eneo la Darfur.
Yaani ukipita kila mtu anakuwa anatamani aidha kujua kwa nini umeumia au mbona uko hivi, mbona una makovu, lakini kwa sababu huwezi ukawajibu, wanaishia tu kukuangalia.
Umoja wa Afrika umetoa wito wa pande mbili zinazozana nchini Sudan kuruhusu
Kwa hiyo ndo changamoto.
Lakini tumaini lilionekana tena baada ya kambi ya madaktari maalum wa hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza kufungua kliniki ya upasuaji rekebishi.
msaada wa kibinadamu kuwafikia waathiriwa. Ripoti kutoka eneo hizo zinasema kati ya watu 300 hadi 1000 wenu walifariki siku ya Jumapili.
Francis Tete ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji rekebishi katika hospitali hii anaanza kutuambia kwanza upasuaji rekebishi ni nini haswa.
Mvua ilionyesha kwa siku kadhaa eneo hilo imechochea maporomoko ya ardhi katika eneo la milima ambako watu wengi walikimbia vita walikuwa wanaishi. Kiongozi wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement SLM unaodhibiti eneo hilo lililoshuhudia maporomoko ya ardhi ametoa wito wa msaada wa kuwafukua watu waliokwama ardhini.
Till now, people confirmed there in the ground.
Si mgeni masikioni mwa
We have a civil authority there.
Kufikia sasa kuna watu ambao bado wamekwama ardhini.
lakini watu wengi wanaposikia upasuaji rekebishi huwaza ya aina ya pili ya upasuaji huu ambayo inahusisha urembo tu.
Tunakadiria zaidi ya watu 1000 wamefariki au bado wako ndani ya matope hayo. Unajua, tulipigia simu serikali kuu kwa sababu kama kundi la SLM hatuna uwezo au vifaa vya kuwaokoa watu hao.
Feel at SLM, we feel Helpless because we don't have any kind of equipment to rescue them.
Kuna watoto ambao wanazaliwa na jinsia ambazo hazieleweki kama ni za kiume ama ni za kike, hilo nalo ni eneo ambalo linaweza likafanyiwa kazi.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa wanajeshi wa Marekani wametekeleza shambulio kwa boti moja lililokuwa limebeba dawa za kulevya eneo la Caribbean, huku serikali ya Trump ikiendelea kuiwekea shinikizo zaidi utawala wa Rais Nicolas Maduro wa Venezuela.
Kwa jamii kwa ujumla bado uelewa wake hasa katika lile eneo la upasuaji rekebishi bado upo chini kulinganisha na ule eneo jingine la upasuaji urembo kwa maana ya cosmetic, lakini nalo ni gharama sana na vile vile sio kila mmoja
Trump alisema shambulio hilo la Marekani lilisababisha vifo vya watu 11 ambalo wataja kuwa walanguzi wa dawa za kulevya kutoka genge linalojulikana kufanya ulanguzi wa dawa za kulevya la Tren de Aragua ambalo Marekani inadai kuwa linaongozwa na rais wa Venezuela.
Upasuaji rekebishi si kwa urembo tu, hata kwa watu wenye matatizo ya kiafya.
Mwezi Agosti, Marekani ilitangaza zawadi ya dola milioni 50 kwa yeyote atakayemkamata Rais Maduro wa Venezuela, ambaye Marekani inamtuhumu kwa kushirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya.
Historia hayo ya upasuaji wa kuboresha mwonekano. Tuangazie sasa masuala ya chakula na kilimo, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo linawakutanisha mjini Roma, Italia, wataalamu na wadau muhimu wa kilimo wa kuangazia mafanikio na changamoto katika kuboresha ubora na matumizi ya data kwa lishe bora na mabadiliko ya mifumo ya chakula.
Na Urusi imetekeleza shambulio lingine kubwa magharibi mwa Ukraine kusababisha wasiwasi iliyochochea taifa jirani la Poland kufunga anga zake. Shambulio la Urusi linajiri wakati Rais Putin yuko ziarani nchini China kushuhudia gwaride la kipekee la kuadhimisha kumalizika kwa vita vya pili vya dunia.
Data hizo muhimu katika kusaidia nchi wanachama kutengeza sera madhubuti za lishe, kupambana na utapiamlo na kuhakikisha mabadiliko endelevu ya mifumo ya chakula.
Hapo jana Rais wa Marekani Donald Trump alisema hajafurahishwa na hatua ya Putin, ila hakutoa maelezo zaidi kwamba serikali yake itachukua.
Kwa kuwaleta pamoja wataalamu wa shirika hilo la FAO na wadau wengine wa kimataifa. Awali mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Lucy Wamboi, yeye anafanya kilimo biashara kutoka Nakuru, Kenya, na kutueleza kwa
Hii ni BBC.
Nam ni Beldin Waliaula amekusomea huu muktasari wa habari za ulimwengu.
Dar es Salaam, Tanzania, mdau wa shirika la chakula na kilimo FAO ambaye aligundua bidhaa za asili za kilimo na mifugo.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika.
Mikutano inayofanyika ya kimataifa, mingine ya kikanda na mingine ya kitaifa, ina umuhimu sana katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula, usalama wa chakula, lakini pia hata masoko.
Kama uko nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM huko Mbeya na CGFM kule Tabora, Kenya Count FM, Nyota FM na Pamoja FM, Uganda Voice of Karamoja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Radio Muungano Beni, internet katika bbcswahili.com.
Kwa mfano, mkutano unaoendelea huu wa International Food Data Conference au tunasema mkutano unaohusu juu ya mchanganyiko au viambata kwenye chakula ambao unafanyika Roma, Italy, ambao unaandaliwa na FAO, una umuhimu sana kwa sababu umekusanya wadau mbalimbali kutoka kwa watu wa viwanda, watu wa tafiti katika nchi mbalimbali ambao wanajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na vitu au viambata ambavyo vipo kwenye chakula kutoka kwenye nchi zao na mchango wake katika kuboresha mlo wa kila siku wa binadamu au tunaita fanya health diet.
Matangazo ya pia yanapeperushwa moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hapo utarambaza tu unaandika BBC Swahili. Karibu, mimi ni Skola Kisanga. Rais wa China Xi Jinping anasema China isiyozuilika kamwe haitatishwa na uonevu na daima inasonga mbele. Akizungumza kabla gwaride kubwa la kijeshi katika mji mkuu Beijing, ameungana na wakuu wa nchi 26 akiwemo Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Hii ni mara ya kwanza kwa Xi, Putin na Kim kukutana pamoja.
Lucy Wamboi, wewe ni unafanya biashara ama kilimo biashara wanasema, lakini mikutano kama hii nyinyi
Taarifa zaidi na David Nkya.
Kukutana kwa viongozi hao watatu kwa mara ya kwanza mjini Beijing kulitanguliwa na maonyesho ya kijeshi ya China ambayo yalionekana kufana vilivyo, huku nchi hiyo ya pili kwa nguvu za kiuchumi duniani
kama wakulima, kwanza kwenu mmekuwa mkishirikishwa kwa kiasi gani? Lakini jambo la pili, unadhani kwa miaka ya sasa wakulima ama wafanyabiashara hasa wa mazao ya chakula wanazingatia kweli usalama wa chakula chenyewe?
Katika hii mikutano sana sana unaona watu wanaongelea mambo ya vyakula na kufuatilia vyenye hivyo vyakula huwa vinakuzwa.
ikionyesha makombora mapya ya kivita. Xi Jinping na Kim Jong-un wanaonekana wakipiga soga huku wakitazama gwaride la kijeshi.
Kwa uhakika kuna wale wakulima ambao huwa wanafuatilia jinsi chakula chao huwa wanakikuza, ilhali kuna wale wengine ambao haja yao kubwa ni biashara.
Katika hotuba yake, rais wa China Xi Jinping amesema dunia inapaswa kusimama pamoja ili kuzuia kutokea kwa vita na kuyapa thamani maisha ya binadamu.
Wakulima wengine watakuwa wanatumia vifaa ambavyo wanajua kabisa vitadhuru afya ya jamii,
History cautions us.
Historia inaonyesha kwamba binadamu huinuka na kuanguka pamoja.
lakini kwa sababu wengine wanafikiria kuwa hiyo chakula hawataweza kukitumia, hawajali vile watakavyokikuza.
Ni pale tu nchi na mataifa yetu yatakapochukuliana kuwa sawa, kuishi pamoja kwa amani na kusaidia, tunaweza kudumisha usalama wa pamoja, kuondoa sababu kuu ya vita na kuzuia kutokea tena kwa majanga ya kihistoria.
Kuna wale ambao huwa wanafanya kama yenye tunajua kama kilimo hai, kutumia teknolojia ya kilimo hai ili chakula chenye wanatoa kikitumika kwa binadamu, hata kwa wanyama, ni chakula chenye
Tragedies.
Haya yanakuja huku rais wa Marekani Donald
hakina madhara kwa afya.
Uhalisia wa sasa uliopo ni kwamba watu wanafanya kilimo biashara, lakini cha kujiuliza, kilimo biashara hiki ambacho kinafanyika sasa ni kwa kiasi gani kimekuwa kikizingatia kanuni zile muhimu kabisa za kilimo, lakini pia na zikizingatia zaidi usalama wa chakula chenyewe kinachozalishwa?
Trump akipinga kwamba kuongezeka kwa uhusiano kati ya China, Urusi na washirika wao ikiwemo Korea Kaskazini na India ni changamoto kwa nchi yake katika jukwaa la kimataifa. Trump amewaambia waandishi habari katika ofisi ya White House kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na Rais Xi na kwamba China inaihitaji zaidi Marekani kuliko Marekani inavyohitaji China.
Mwitikio nianze kusema umekuwa mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kama ulivyosema, sasa wanasema ni kweli wakulima wengi walikuwa wanafanya biashara wenyewe na kuna chakula, kwamba kile ambacho anakiuza anakuwa hazingatii usalama wake.
Nyimbo za taifa pia zilipamba vilivyo sherehe hizo za kihistoria.
Sasa chanzo cha pili ni mazingira. Kwa hiyo tunapoongelea mambo ya usalama wa chakula ni kuanzia afya
Gwaride hili kubwa la kijeshi linaadhimisha
Wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu hapo baadaye Oktoba mwaka huu, serikali inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, japo serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki mara zote imekuwa ikikanusha. Baadhi ya wanaharakati wameendelea kushinikiza mamlaka kutatua tatizo la watu kupotea. Nao ndugu na jamaa wanaodaiwa kutekwa wanatafuta majibu ya walipo wapendwa wao. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Katika makazi yake nje kidogo mwa jiji la Mbeya, Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 57 ameketi nje ya nyumba yake. Amekuwa akiwasiliana na ndugu na jamaa zake kutafuta taarifa kuhusu mwanaye ambaye hajamuona kwa mwaka mmoja sasa.
Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi. Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi, kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Tumezunguka sehemu zote huko, hatupati taarifa zaidi ya kuacha tu mafaili kwamba tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Kwa hatuna jinsi nyingine.
Mwanaye Yusuf Shedrack mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa, akahukumiwa na kisha kutozwa faini kwa kosa la kuchoma picha ya rais iliyosambaa kwenye mtandao wa TikTok Julai mwaka 2024. Aliachiwa huru, lakini mwezi mmoja baadaye alitekwa nje ya duka lake na watu wasiojulikana waliompakia kwenye gari na kuondoka naye.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko. Laiti kwamba pale alipokuwa amefungwa kifungo cha miaka 2 jela, mamlaka zilikuwa zinaelewa kwamba yuko jela, lakini sasa hivi hata mamlaka zinasema jela hayupo.
Katika meza hii ndipo alipokuwa anafanya kazi za kisanaa Shadrack Chaula, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesalia tangu kuchukuliwa kwake. Hii ni rangi pamoja na vifaa vingine ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake. Lakini mashuhuda wa tukio siku hiyo wanasema kwamba Shadrack alichukuliwa majira ya asubuhi punde tu baada ya kufungua biashara yake. Shadrack Chaula hayuko peke yake. Wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wametekwa katika miaka ya hivi karibuni. Wanaharakati na wataalam wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema zaidi ya matukio 200 ya utekaji yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Baadhi hawajawahi kusikika tena, wengine walipatikana huku wakisimulia visa vya kutisha.
Miguu inauma, nashindwa kukanyaga, nalia, nisaidie, siwezi kutembea. Wakaanza kunipiga tena mabapa ya upanga. Bapa ya upanga linauma sana.
Edgar Mwakabela maarufu Sativa mwenye umri wa miaka 28 alitekwa jijini Dar es Salaam na watu ambao alidai kuwa ni polisi. Alidai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika maandamano ya wafanyabiashara walikuwa wakikosoa sera za kikodi zilizowekwa na mamlaka.
Napigwa, nikaanza kubuuzwa na buuzwa, nikakokotwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda wale wawili tuliwaacha kwenye gari. Baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni
Tukio hilo lilimwacha akiwa na hofu kubwa na mashaka juu ya nafasi ya kuiwajibisha mamlaka siku za usoni. Mwelekeo huu wa kutisha umewafanya wengi kujawa na wasiwasi. Madu William ni mwanaharakati kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika au alishauri kitu fulani, lazima kibinadamu tu mtu atakuwa na hofu kwamba labda huenda nikitoa maoni fulani na mimi hilo litanikuta. Lakini pili kwamba familia za hawa wakosoaji ambao wanakuwa bado wako salama pia zinakuwa na hofu, zinawaita na kuwashauri na kuwaonya kwamba umeona mwenzako fulani labda amepotea, kwa hiyo tunakuomba hii mambo ya harakati waachane nayo. Kwa familia pia zina watu hawa zinategemea, Wanalea familia hizo. Kwa tunapoona kuna mwanaharakati fulani kapotea na kuna mwingine anafanya hivi na familia inamtegemea, lazima familia hii imuonye kwamba hizo habari achana nazo.
Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania.
Kwa sisi TLS tunafikiri kwamba mazingira haya ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sio sahihi. Kama mtu amefanya makosa akamatwe, ashtakiwe, ahukumiwe au aachiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mpaka leo sijawahi kuona mtekaji aliyekamatwa. Lazima tuone hatua za kimkakati.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema, pia kimekumbwa na changamoto. Kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu, ambaye alinusurika jaribio la kuuawa mwaka 2017 na kuishi uhamishoni Ubelgiji kwa miaka 8, sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mashirika ya haki za binadamu yameshtumu serikali kwa kuhusika na utekaji wa wapinzani, haswa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba, jambo ambalo serikali inalikanusha. Licha ya BBC kuwasilisha kwa serikali ombi la mahojiano, maombi hayo hayakujibiwa. Vilevile polisi hawakujibu. Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi la polisi huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo. Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf Chaula, maneno hayo hayampi faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa.
Maumivu ya kutokujua kama mwanaye yu hai au amefariki yanamsumbua Yusuf na wengine wanaotafuta wapendwa wao waliopotea katika mazingira ya kutatanisha.
Matangazo ya Amka na BBC. Habari kuu ni pamoja na rais wa China Xi Jinping anasema taifa lake ni nchi isiyozuilika na kamwe haitatishwa na waonevu. Serikali ya Tanzania atuhumiwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji. Na muda mfupi ujao katika waridi wa BBC utasikia simulizi ya Florence Amunga aliyepoteza watoto wake wote baada ya nyumba aliyokuwa amelala kuchomwa moto wakati wa vurugu baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya mwaka 2007. Hii ni BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani na David Nkya.
Yes. Asante Skola, bila shaka hujambo msikilizaji. Mshambuliaji mpya wa klabu ya Liverpool Alexander Isak amesema amekuwa na heshima kubwa kucheza Newcastle, huku akiwashukuru wafuasi wa klabu hiyo katika ujumbe wa kuaga kufuatia kuhamia katika majogoo wa jiji. Mshambuliaji huyo wa Sweden alijiunga na klabu hiyo Merseyside dakika za mwisho kabisa kabla ya dirisha la usajili kufungwa kwa ada ya pauni milioni 125 ambayo imevunja rekodi. Skola. Mkuu wa kitengo cha waamuzi nchini Uingereza Howard Webb amesema uamuzi wa kukataa bao la Josh King kwa Fulham katika mchezo uliopoteza dhidi ya Chelsea wikendi iliyopita ulikuwa makosa makubwa. King mwenye miaka 18 alifunga dakika 22 lakini baadaye akakataliwa na VAR kwa kuonyesha kwamba Rodrigo Muniz alichezwa vibaya. Muniz alionekana kukanyaga juu ya mguu mchezaji Trevoh Chalobah kabla ya kutoa pasi iliyopelekea goli. Kwingineko, Galatasaray imemsajili kiungo fundi wa Ujerumani Ilkay Gundogan kutoka Man City kwa uhamisho huru. Mchezaji huyo mwenye miaka 34 amekubali mkataba hadi mwisho wa mwaka 2026-27 msimu huu kukipigwa na mabingwa hao wa Uturuki. Gundogan alikuwa amebakiza mkataba mwaka mmoja kwenye kandarasi yake na Man City, lakini aliruhusiwa kuondoka huru. Ni hayo tu michezoni asubuhi ya leo. Mengi zaidi ni kwenye kurasa yetu ya BBC Swahili hapo,
Naona vilabu vimemwaga mabilioni dirisha la usajili EPL.
bila shaka
Bado wewe tu utasajiliwa wapi?
taona tu.
Asante.
Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwingineko ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anasema nchi yake imefanya shambulizi dhidi ya meli iliyokuwa imebeba dawa za kulevya kutoka kusini mwa Caribbean na kuua watu 11. Amechapisha katika mtandao wa kijamii kwamba operesheni iliyofanywa jana na jeshi la Marekani ililenga wanachama wa genge la kihalifu la Venezuela Tren de Aragua. Zaidi na Halima Nyanza.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana, Rais Donald Trump amesema meli hiyo iliyoshambuliwa ilikuwa ikisafirisha dawa haramu za kulevya kuelekea Marekani na kwamba ilikuwa katika eneo la maji la kimataifa. Katika mtandao wake kijamii aliarifu pia kwamba hakuna mwanajeshi hata mmoja wa nchi yake aliyejeruhiwa katika shambulio hilo na kuongeza kuwa shambulio hilo ni ujumbe kwa yeyote atakayekuwa ya kupeleka dawa za kulevya nchini Marekani. Chapisho lake hilo liliambatana na picha video inayoonyesha boti ya mwendo kasi ikisafiri katika eneo la mawimbi makali na baadaye kulipuliwa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio pia amearifu shambulio hilo.
Dawa hizi maalumu huenda zilikuwa zikielekea Trinidad au nchi nyingine yoyote katika eneo la Caribbean na hivyo kuchangia hali ya ghasia ambayo nchi hizo zinakabiliana nayo. Rais Trump amekuwa wazi kabisa kwamba atatumia nguvu zote za Marekani na uwezo wote wa Marekani kupambana na kutokomeza magenge haya ya kibiashara ya dawa za kulevya bila kujali yanatoka wapi. Siku hizo zimekwisha.
Kwa upande wake, Rais Maduro ameapa kwamba Venezuela itakabiliana na jaribio lolote lile litakalofanywa na jeshi la Marekani.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Imepita miaka miwili tangu jengo walilokuwa wakiishi wahamiaji katikati mwa Johannesburg kuteketezwa na kuua zaidi ya watu 70 wakiwemo watoto 12 huko Afrika Kusini. Moto huo katika kitongoji cha Marshalltown ulikuwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya majengo nchini humo. Ripoti kamili ya kile kilichotokea bado haijatolewa mpaka sasa. Katika bajeti yao kila mwaka, mamlaka za mitaa ziliahidi kufanya makazi ya ndani ya jiji kuwa salama kabla mkutano wa kilele wa G20 ambao utakuwa mwenyeji mnamo mwezi Novemba. Lakini wakazi wengi wa zamani wa jengo lililoungua bado hawajapewa makazi mapya, ikiwa ni miaka miwili sasa imepita. Taarifa ya mwandishi wa BBC Africa Mayen Jones imeandaliwa na kuwasilishwa na Martha Saranga.
Mjini Marshalltown katikati mwa jiji la Johannesburg, nje ya jengo la Usindiso ambalo liliteketea moto miaka miwili iliyopita, madirisha mengi yameibwa na upande wa pili wa jumba hilo tunavuka barabara. Hapa sasa kuna makazi yasiyo rasmi ambapo wakazi wengi wanaishi katika hali mbaya. Wanasema hawana mahali pengine pa kwenda kwa sababu hapa ndipo wanapoweza kujikimu na kuishi kwa salama. Nje ya duka la kutengeneza magari ambapo fundi anapiga msasa gari, nakutana na Vusi Shabalala, mfanyakazi wa ujenzi mwenye umri wa miaka 45 ambaye aliishi ghorofa ya tatu ya jengo hilo wakati lilipowaka moto.
Usiku huo ulikuwa mbaya sana.
Vusi alitoroka kwa kushikilia blanketi yenye unyevunyevu usoni mwake ili kujikinga na moshi na kukimbia gizani kuelekea njia ya kutokea nje. Alihamishwa kwingineko, lakini anasema alirudi Marshalltown kwa sababu hakukuwa na nafasi za kazi na alikokuwa akiishi ilikuwa hatari sana. Mwaka huu macho ya ulimwengu yameelekezwa Afrika Kusini kwa sababu kuna mkutano mkubwa wa viongozi wa G20 ambao unafanyika mwezi Novemba. Namuuliza Vusi, mtengeneza magari, je, ana matumaini kwamba kwa sababu kutakuwa na viongozi wa kigeni wanatembelea Afrika Kusini mwaka huu, anafikiri mambo yatabadilika?
Mimi sioni mabadiliko.
Different faces
Ikiwa watu wanaishi hivi, sioni mabadiliko.
provide us with nothing at all.
Moto wa jengo la Usindiso ulikuwa moja wa moto wa aina yake katika historia ya Afrika Kusini. Kisa hicho kiliweka wazi ukosefu wa usawa wa makazi katika jiji tajiri zaidi barani Afrika, jambo ambalo mamlaka iliahidi kushughulikia. Baadhi ya manusura wa moto huo walihamishwa hadi kwenye kambi katika kitongoji cha viwanda cha Denver. Hali ya kambi hii ni ya kutamausha. Ni kambi iliyokusudiwa kuwa kambi ya makazi ya muda kwa waathiriwa wa moto na watu ambao wamehamishwa, lakini wengi wao wamekuwa hapa kwa muda mrefu zaidi kuliko walivyopanga kuwa. Imekuwa mahali pabaya sana kwa wale ambao wamehamishiwa hapa. BBC iliwasiliana na ofisi ya meya wa jiji kuuliza ni kwa nini manusura wa moto huo hawakuwa wamehamishwa hadi kwenye makazi ya kudumu miaka miwili iliyopita, lakini hatukupata jibu.
My name is Thobeka Biyela. I'm 39 years old.
Tumesimama nje ya nyumba ya mwathiriwa mmoja, Tobeka Biela.
I'm in town. I'm from Usindiso.
Makao yake yametengenezwa kwa bati na ninaweza kuona kuwa kuna mashimo matatu hapa.
Ya kupigwa risasi mara kwa mara katika kambi inayowahifadhi waliohamishwa kutoka jumba lililoteketezwa kwa moto. Alinaswa katika mapigano mapema mwaka huu. Watu wengi Afrika Kusini walikuwa na matumaini kwamba mkutano wa G20 katika nchi hiyo kwa mara ya kwanza ungeshinikiza serikali ya Afrika Kusini kutatua baadhi ya masuala ambayo ni muhimu kwao kama vile makazi yasiyo salama. Mnamo mwezi Machi, Rais Cyril Ramaphosa alitembelea jiji hilo na kuunda jopo kazi ya kulisafisha kabisa kabla ya G20 mwezi Novemba.
I don't see the change.
Lakini Nomzamo Zondo wa taasisi ya haki ya kijamii na kiuchumi Afrika Kusini anasema huo sio muda wa kutosha kufanya mabadiliko ya kudumu.
If people are still living like this, I don't see any change.
Martha Saranga amewasilisha hapo taarifa ya mwandishi wa BBC Afrika Mayen Jones. Tugeukie uhariri wa BBC. Kwenye makala leo tunamwangazia Florence Amunga ambaye ni mwathiriwa wa vurugu za baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2007 nchini Kenya. Nyumba yake ilichomwa moto akiwa amelala na watoto wake, ambapo aliwapoteza wote kwa moto huo, huku yeye mwenyewe akipata majeraha mabaya. Asha Juma amezungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilianza kazi nikiwa na miaka 8, kazi ya nyumba. Sasa mimi hata sijui kazi, nikienda kufanyia mtu ananipiga, ananipiga, siwezi kuosha zile nguo vizuri juu umri yangu pia bado ni mdogo.
Nani alikupeleka kwa kazi ya nyumba katika miaka hiyo?
Ni mamangu ndiye aliweza kunipeleka. Nilikuwa napewa shilingi 100 kwa mwisho wa mwezi.
Kwa siku?
Pale kwa barabara kuna kijana alikuwa anafanya makanika, alikuwa ananiona. Sasa akaniita siku moja nikamueleza, akaniambia pia mimi naishi na ndugu yangu na mimi pia sijaoa, ungependa nikuwa? Nikakubali. Niliolewa nikiwa na miaka 15, nikazaa nikiwa na miaka 16. Nikafikisha 17, nikaongeza mtoto mwingine.
Wakati gani ndiyo mkasa wa moto ulitokea?
2007 wakati wa uchaguzi.
Watu walikuwa wameshapiga kura?
Watu walikuwa washapiga kura juu mimi umri yangu ilikuwa bado, sikuwa bado nimechukua ID, lakini sasa mzee hakukuwa, alikuwa nyumbani, mimi nilikuwa na watoto huku.
Yes. Kitu gani ambacho ulikishuhudia
Mchana haikuwa mzuri sana juu kulianza vita hapo Toi, wanapora vitu, watu wananyang'anya vitu, watu wanapigwa. Sasa na mimi pia nilikuwa nimejifungua, niko na wiki 3 hiyo wakati.
wakati huo? Pale ambapo mlikuwa mnaishi mchana, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mzuri sana. Kuna wale walikuwa na pesa waliweza kwenda kwa marafiki zao, kwa familia zao, lakini wenye hawakuwa na pesa kama sisi tulikuwa tu kwa plot. Sasa tunajiuliza sasa hii tunakula, kesho tutapata wapi? Hakuna maduka, hakuna chochote, na kwa soko hakuna kitu. Sasa hapo usiku ndio tuliweza kuchomewa ndani ya nyumba, na sasa hakuna vile ningetoroka. Nyumba haikuweza kuwa na dirisha, waliasha moto na wakatufungia na nje. So unajua niko kwa nyumba napiga nduru, huyu mtoto anachomeka, huyu anachomeka, mimi pia nachomeka. Niliamka nikakutana na moto, najaribu kupiga nduru nikimbie nje, at least nikimbie na watoto, napata mlango imeweza kufungwa, lakini hapo ilikuwa ngumu kidogo.
Pole mama.
Asante. Ilikuwa ngumu kidogo.
Pole Florence. Sasa wakati umekutana na moto, ulibeba watoto wote wawili mama?
Nilikuwa najaribu kubeba huyu mdogo nimtoe kwa kitanda, najaribu tena kufuruta huyu mwingine, lakini nyumba yote imeshika moto. Ilibidi niekelee ule mdogo chini, akaweza kukufia pale, juu ningemwacha kwa kitanda angekuwa jivu. Juu mattress yote ilishika moto pamoja na kitanda. Sasa tuko kando ya mlango, niko na huyu mwingine mkubwa, lakini hata sikuweza kufaulu. Watu waliweza kuja kupiga ile mlango na mawe ndio ikaweza kufunguka, lakini bado ilirudi kuniangukia, nikarudi pale kwa moto. Mtoto mdogo akapelekwa City Mortuary juu alikuwa ashafariki. Nimeanza matibabu, nimefungwa miguu, nimefungwa mikono, siwezi ona.
Ulikuwa unamjua mtoto, ulimuona ukawa unajua kabisa huyu ni mtoto wangu?
Akilia anasema nataka mama, na mimi pia nataka kuona mtoto. Nakuja namshika hivi lakini siwezi ona. Daktari ananiambia amemleta, lakini namshika na hakikisha ni yeye. Kuna siku nikaamka ni kama nina senzi huyu mtoto leo hayuko. Kumbe alikufa usiku akiongezewa damu na akaweza kupelekwa mochari. Kwa watatu saa hiyo niko peke yangu. Najiuliza ni aje nitaanza safari yangu. Tulikuwa watatu, nimebaki mmoja. Nikitoka kwa hospitali nitaanzia wapi? Niliambiwa watoto wangu wamezikwa Lang'ata. Baada ya kutoka pale nilisikia siku moja ninapewa ruhusa niende nyumbani.
Ulikaa hospitali kwa miezi mingapi?
Miezi 3 na wiki moja. Ukiniangalia vizuri sina masikio. Masikio zangu ziliingia ndani juu ya kufunga nini bandage.
Daktari amesema kama naweza kupata wasamaria mwema waweze kunilipia 400,000 nifanyiwe plastic surgery.
Ilikuwaje mpaka ukapata watoto wengine? Ulianzaje maisha?
Weza kupatana na jamaa na akanipenda vile nilivyo. Lakini baadaye alikuja akafariki wakati wa corona. Baada ya kufa nilishtuka tena kidogo, mzee wangu akiwa amekufa tu, bado niliendelea na matibabu tena kwa hospitali. Sikuweza kuhudhuria, lakini niliambia Mungu sitakufa roho, hiyo ndio maisha, labda Mungu alinipangia na iko siku itabadilika tu.
Unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye anapitia magumu kama yale ambayo wewe umepitia?
Asikufe roho. Kama mimi nimepitia hiyo shida yote na Mungu anazidi kunipa ile hekima, asiyaiona ni kama Mungu amemwacha.
Na waridi huo BBC, kama ulivyosikia hapo, simulizi hiyo ya kuhuzunisha ya kwake Florence Amunga kama alivyozungumza na Asha Juma kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Utaweza pia kufuatilia hapo baadaye taarifa hii kwa kina na tovuti yetu. Simulizi hii itaweza kuwekwa hapo katika bbc.com/Swahili. Na natamatisha matangazo haya ya Amka na BBC, msikilizaji, yamesimamiwa na David Nkya, mhariri amekuwa ni Halima Nyanza. Tovuti yetu ina hii taarifa yetu kuu: walinipiga risasi na kunitelekeza wakidhani nimekufa. Mmoja wa mateka Tanzania aeleza kilichomkuta. Unaweza kusoma kwa kina zaidi hapa kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, nikutakie asubuhi njema. Kwa sasa nakwambia kwa heri.